Mtazamaji, mambo imeweza kuchemka huku mission mpya yake Uhuru Kenyatta ikiweza kufichuliwa kwa madai ya kuwa ana nia ya kutaka Raila Odinga aweze kuvamiwa na kukamatwa au hata kuweza kuhatarishwa maisha yake. Je, ni taarifa gani ama ni nani aliyeweza kutoa taarifa hizi ndani ya muungano wa Azimio? Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Huku mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio yakishika kasi, nyufa sasa hivi zimezidi kushuhudiwa katika chama cha upinzani, huku wengi wakimtuhumu aliyekuwa mkuu wa nchi Uhuru Kenyatta kwa nia yake mbovu kwa Raila Odinga kwa kile wanachokitaja kama fattening Raila Odinga for slaughter. Katika maelezo ya kina kwenye ukurasa wake wa Facebook, mwanasiasa wa ODM kaunti ya Nairobi amesema kuwa Uhuru Kenyatta amekuwa na tabia ama ubia wa serikali wa kumnasa Raila na kumtia mtegoni. Robert Alai pamoja na Babu Owino sasa hivi hawaamini kuwa Uhuru Kenyatta yuko upande wao bali yuko na William Ruto. Nikinukuu alisema, ninaamini kuwa Rais Uhuru na Rigathi Gachagua wana misheni sawa ama misheni moja ya kisiasa na pengine wanafanya kazi pamoja kuelekea hilo. Uhuru amemnenepesha baba kwa kutaka tu aweze kuwa slaughtered na serikali. Hata hivyo, aliweza kusema kuwa mission yake Uhuru Kenyatta ni kummaliza baba, kumshambulia au hata kutaka akamatwe, kupaka jina lake na kuliharibu kimataifa au hata kuweza kuhatarisha au kumuua Raila Odinga. Uhuru anabakia kuwa kinara wa upinzani ambaye hata hapingi bali anajivinjari kama rais wa zamani anayeheshimika, aliongeza. Kenyatta anashutumiwa na Kenya Kwanza kwa kumfadhili maandamano. Nyumba ya mwanawe iliweza kuvamiwa siku zilizopita kwa shutuma za kuhifadhi silaha haramu. Lakini mtazamaji, nikiweza kutolea ushahidi rasmi kuhusiana na taarifa hizi, kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni akaunti ya Facebook yake Robert Alai, ambapo 3 hours ago aliweza kuandika ujumbe wa kutatanisha kwa Wakenya akiweza kufichua jinsi Uhuru Kenyatta ana mpango wa kutaka kummaliza Raila kabisa kisiasa au hata mpango wa kutaka Raila aweze kukamatwa na kufungwa jela. Nikinukuu aliandika hivi: Kenyans, I believe that President Uhuru and Rigathi Gachagua have the same political mission and probably working together towards that. Remember that Gachagua was the PA of Uhuru for many years. Tumechezwa hapa. First, maandamano, Uhuru's farm raided and razed with no meaningful damage apart from few area of grass and few trees. Most of the sheep stolen were apparently returned. Kama it was serious, there are more visible properties nearby or elsewhere which could have been targeted. Second, maandamano, Uhuru's party taken in a way which still doesn't make sense. Third, maandamano, Uhuru's son's home raided. Uhuru is fattening Baba for slaughter. Mission: finish Baba into brackets, attack, arrest, smear his name regionally and globally, or even have him killed. Uhuru remains as the real opposition chief who doesn't even oppose but just lounges around as respected former president Baba Raila Odinga. I don't trust some of the players in this game. Huo ni ujumbe mrefu ambao Robert Alai sasa hivi ameweza kuutuma kwa Wakenya, ambao pia nitautaja kama ujumbe wa kutatanisha. Na hata hivyo Wakenya wengi sasa hivi wameweza kujibu post ama ujumbe wake Robert Alai. Nikisoma baadhi ya maoni ya Wakenya, Maina Wanjoro alisema, "This is why I regret voting for Azimio. Sometimes MCA mzima wa Azimio ana reason kama kipii wa class 5. Leave Uhuru alone." Wanjiru aliweza kucomment again hivi, "This is irrationality, always work against Baba." Edu alisema, "For the first time former President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga called the boss Dr. William Ruto my president. They have surrendered and acknowledged the president stands indomitably." John Mwenda hapa aliweza kucheka na kusema, "You guys are really funny. Isn't this the same Uhuru all of you keep telling us to respect?" Hizo ni baadhi ya maoni ya Wakenya. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ujumbe huu wa kutatanisha wake Robert Alai? Je, unadhani anaweza kufichua jambo fulani na huenda akawa sawa? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.